Kuna vitu vingi ambavyo binadamu kwa utashi wake ana uwezo wa kuvitawala na kuwa yeye ndiye kiongozi wa vitu hivyo, lakini kitu mapenzi kwa binadamu hakina mbabe wa aina yoyote. Nimeanza kwa maneno haya kutokana na maumivu aliyoyadhihirisha Nandy kupitia maneno yake, lakini na video alizokuwa akilia kwa uchungu, akionyesha dhahiri kwamba kumpoteza ama kutokuwa na Billnass kwake imekuwa changamoto kubwa sana. Kamua athibitishe, lakini mbali na kuthibitisha maumivu hayo, pia kaumizwa zaidi na jibu la Billnass ambalo kamjibu kwa vitendo kabisa. Ni jibu gani ambalo Billnass kamjibu Nandy? Ni kusitu tuende sambamba, usichomoke na usiende mbali na YouTube channel yako. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikikujulisha na nikikuonyesha masikitiko ya Nandy kwa Billnass, maumivu ya kwake binafsi juu ya kile kinachoendelea ama kikubwa ambacho amefanyiwa na Bilnenga. Ikumbuke kama nilivyokueleza kwamba moyo wa binadamu bwana unaweza ukazuia kila kitu, unaweza ukaficha vitu vingi sana, lakini maumivu ni vigumu kuzuia. Nandy kaweka wazi hisia zake, lakini HURUMA, I say of course, ni HURUMA kubwa sana, tumuombee kwa kweli, anapitia kipindi kigumu, na ukiangalia tayari yupo katika maandalizi ya concert yake kubwa ambayo wengi tulitarajia kumuona. Kafanya nini Nandy? Ungana nami kama nilivyokujulisha mwanzo mpaka mwisho wa hii video, lakini bado kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayokujia iguse ili usisumbuke tena kuja kufungua notification. Hii inakuwezesha kupata kila video itakapopandishwa hewani. Na kama bado kuna ndugu jamaa na rafiki ambaye unajua ni mjanja ambaye hapendwi kupata na habari za town kama hizi, basi mshirikishe kwa kushare naye video zetu, naye atakuwa miongoni mwa orodha ya wajanja wa kwanza kwenda moja kwa moja hewani na kila video ya Hatua TV. Ulimwengu wa mapenzi bwana haunaga mbabe, kama nilivyotanguliza kusema. Kila mtu ana maumivu yake. Kuna wengine wanayazuia watu wasione, lakini kuna wengine hata namna ya kuzuia wanashindwa kabisa. Sasa hii imekuja kwa sexy lady ambaye ni miongoni mwa watoto wa kike wanaong'aa katika Bongo Flava. Hapa namaanisha Official Nandy, African Princess mwenyewe. Anaonekana kutia HURUMA sana, huku akiwataka mashabiki wake kuamini kwamba mambo yamebadilika juu ya mahusiano yake yeye na Billnass, yani Bwana Nenga. Ikumbukwe kwamba Official Nandy ametoa kauli hiyo wakati tu akiwa na madai kwamba ni rasmi sasa ameachana na Nenga ambaye wameshapitia mambo mengi sana katika mahusiano yao, lakini anasema Nenga amesha sepa zake, lakini bado anamuombea. Kupitia Insta story yake Nandy ameandika maneno yafuatayo, nikimnukuu anasema: mlitegemea kuniona mimi na Nenga tukiendelea, mambo yamebadilika na simuoni tena, ila namuombea. Baadhi ya mashabiki wamemiminika na kumtag Billnass wakitegemea kuwaona pamoja tena Official Nandy na Billnass, kwa sababu ni miongoni mwa kapo ambayo mashabiki zao wengi walikuwa wanavutiwa nayo. Lakini nikukumbushe kitu kimoja pia kwamba kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa Nandy na Billnass kuumia ni kwa sababu Nandy Festival wengi wanajua kuna mkono wa Billnass nyuma. Sasa bana, kuonekana kwamba Billnass tena hatokuwepo kwenye Nandy Festival imekuja kuwaletea maumivu na changamoto kubwa zaidi mashabiki. Lakini Nandy pia akajaribu kueleza wazi kwamba ni kwa namna gani Billnass ana nafasi kubwa katika maisha yake. Si mara moja, si mara mbili, ni mara nyingi sana amezungumza juu ya umuhimu wa Billnass katika maendeleo ya muziki na karia yake kwa ujumla. Amesema mara nyingi Billnass alikuwa ni mtu akimtia moyo, akimpa nguvu, akimsisitiza na kumsihi kufanya kazi kwa juhudi na bidii ya kiwango cha juu sana. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Billnass ni miongoni mwa watu ambao wamepitia misukosuko mingi sana na Nandy. Kuna ups and down za kutosha katika mahusiano yao, lakini bado walisimama pamoja kama wana wapenzi, na ilifikia hatua hawa watu mahusiano yao yalifika mbali zaidi, huku wengine tukitegemea kuwaona kama mke na mume.
Nandy saizi anatia huruma na kuthibitisha kwamba tayari yuko peke yake, hayuko na Billnass tena. Lakini kinachowaumiza wengi ni kwamba inasemekana Billnass ana mpenzi mwingine. Hiki ndo kitu ambacho kimemuumiza sana Nandy, lakini yeye Billnass mpaka saizi bado hajathibitisha. Wengi wamemuhisi kwamba ana date na Jennifer, lakini bado Billnass mwenyewe hajathibitisha chochote. Nini comment yako na maoni yako juu ya couple ya Nandy na Billnass? Je, na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatamani hawa watu warudiane tena? Acha comment yako hapo chini. Lakini kama unatamani warudiane katika misingi ipi? Kwa nini? Je, ni wewe unapenda couple ya Nandy na Billnass au kuachana kwao ni bora tu, wewe haikusumbui chochote? Acha comment yako hapo chini nasi tutapita na kila comment itakayotudondokea. Lakini nikukumbushe tu, kama bado pia hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kusubscribe hapo ili tuende sambamba. Kumbuka Hatua TV, with you everywhere.